Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, nimejiuliza sana na nilimwambia katibu wetu ninakuja kuongea nini kwenye huo mkutano. Hatuji kwa sababu ya kumshinda Msofe, tunakuja kuonyesha hisia zetu katika majaribu ya utawala tulionao katika awamu ya tano. Na ukiwaza hivyo utapuuza maisha yako kulinda kizazi cha taifa hili. Wabunge wa Chadema jumla tuna kesi 400. Na naamini sitamaliza mikutano hii kabla Magufuli hajaniongezea kesi nyingine mbili. Na tuna hofu. Ndugu zangu, tuna hofu kama binadamu. Tuna hofu, tuna watoto wadogo, lakini kwa ajili ya maisha ya taifa hili tumeipuuza hiyo hofu.
Sawa kabisa.
Msofe alikuwa diwani hapa. Tumempigania Msofe kwenye uchaguzi wa Msofe umeisha, mimi nimemaliza na kesi 9 za kumpigania, tukijua tunapigania mageuzi. Watu wameumia, wamekatwa mapanga. Leo katikati ya maisha magumu, biashara hakuna, miradi imepotea, migodi inafungwa, wawekezaji wanaondoka, mahakamani hakuna haki. Anatoka mwanaume mmoja mrefu anasema mimi namuunga mkono Magufuli kwa sababu ya kazi aliyofanya Magufuli nchi hii. Amefanya kazi gani za kuunga mkono?
Hakuna.
Mmechoka wote nyinyi, hali mbaya, mmepigika, sio bodaboda, sio tajiri, mmepigika nyinyi. Waliokuwa wanakunywa Jack Daniel wanakunywa konyagi sasa hivi. Unaenda baa unakuta mademu siku hizi wanapiga bapa, wanakuambia mheshimiwa, hii inapunguza mafuta. Una hela wewe?
Sasa hivi piwa.
Hali ni mbaya ya uchumi. Ndugu zangu, tatizo kubwa la nchi sio tawala. Tatizo kubwa la nchi ni wananchi waoga. Wasema Magufuli ni mbabe mheshimiwa, uchaguzi wanatuma polisi. Magufuli hawezi kuwa mbabe kwa wananchi ambao ni majasiri. Yeye ndio waoga. Mheshimiwa Lema, fanyeni kitu. Tutafanyaje bila nyie? Tutafanyaje bila nyie?
Hapa tutawaonyesha.
Tuone hasira yenu kwa matendo ya serikali. Ndugu zangu, tunaongea hapa hapa, Lissu anakaribia mwaka yuko hospitali. Na mimi najiuliza kama serikali haihusiki na risasi zilizopigwa Lissu, wangejivisha kanga ya uongo kwa kulipa matibabu yake ya kisheria. Walitamani afe, lakini Mungu amezuia. Kesi mahakamani zinakimbizwa haraka haraka tufungwe. Mimi nimekuwa mahakamani kwenye kesi ya mwenyekiti Mbowe mara kadhaa. Ndugu zangu, kesi zinavyoendeshwa hujawahi kuona. Sasa miili yetu imechoka sana, lakini mioyo yetu bado inaendelea. Ila nje tumechoka, akili zimechoka. Unaamka asubuhi unasoma gazeti, kila mahali ni usurubati. Imefika mahali nchi hii hakimu anakataa kusaini fomu ya mgombea wa Chadema Longido. Mgombea inabidi achukue bodaboda akatafuta hakimu Sia. Nchi gani?
Hapo sasa.
Jana mkuu wa wilaya mmoja mpuzi Tunduma eti anatoa amri kwa watendaji wa kata wasitoe barua kwa wanaraia yoyote ambaye ni Chadema za udhamini mahakamani mpaka yeye apelekewe jina la huyo mtu. Serikali imekaa kimya, jaji mkuu amekaa kimya. Mahakama inapo Njia ya kujitetea. Juzi mimi nimekwenda Terrat, mgombea wetu amenyang'anywa fomu hadharani. Mgombea ananyang'anywa fomu kwa mtendaji, anapigwa roba, ananyang'anywa fomu aliyokuwa anarudisha ya kuwa mgombea udiwani kwenye uchaguzi wa marudio. Mgombea, polisi wako pale, mgombea akamkamata mmoja wa kijana ambaye alikuwa ni mmoja wa watekaji. Badala ya polisi kumkamata yule kijana Green Guard aliyeitwa mtekaji, ambaye mgombea amemlalia chini anaomba msaada, mgombea wetu akakamatwa akapewa kesi ya kufanya fujo kwenye kituo. Polisi, haya mambo yanatuumiza sana. Haya mambo watu wanaangalia. RPC Sirro, na nilimwambia Sirro bungeni, namwambia tena, siku zake naye ni chache, ni bora akajipambanua kwa haki na sio kwa hofu. Wanaume sio kubeba bunduki, wanaume ni kusimamia kweli. Polisi wanaogopa Green Guard. Sasa wananchi hao wakiona polisi hamwezi kuchukua hatua dhidi ya Green Guard, hawatasimama pembeni waendelee wanaonewa. Polisi mnasaidia nchi hii kutengeneza magrupu ya wajuaji na wahuni ambao yataweza kulipiza kisasi, nchi hii itamwaga damu. CCM wamekuwa na nguvu kuliko polisi. Mgombea kanyang'anywa simu. Tunduma, wagombea wanne wa Chadema, CCM imetengeneza fomu muhuri, ikapeleka majina ya wagombea wanne sio wa Chadema. Katibu wa chama na uongozi wa kanda ukasema hao sio wagombea wetu, muhuri wetu ni huu, wagombea wetu ni wao. Tumeangalia watu wanne. Singida, mgombea mmoja ameshikiwa bastola akanyang'anywa fomu. Sasa ujiulize, uko tayari kuishi katika taifa ambalo halina demokrasia? Huyu Magufuli anasema anakubalika sana, TV inamuonyesha yeye tu. Sasa huyu baba anayekubalika hivyo aje uwanjani ajipime nguvu, tumuonyeshe kwa jinsi ambavyo hakubaliki. Hakuna rais ameshuka umashuhuri katika taifa hili kama Magufuli. Juzi anasema CCM itatawala milele. Mheshimiwa Rais, CCM haiwezi kutawala milele kwa sababu na wewe huwezi kuishi milele. Nchi imekuwa matamko, leo tuna waziri wa mambo ya ndani, unashangaa kituko kabisa hiki. Unamwona waziri wa mambo ya ndani anavyotoa matamko kwa makamishna wa polisi, anavyotoa matamko kwa viongozi wa jeshi la polisi, unauliza huyu anajua hata itifaki huyu? Ana wenge. Yaani ukimwangalia Kanga unafikiri ni nyumba imewekewa mafuta, kila saa yuko hivi. Akiamka tamko. Ndugu zangu, wizara ya mambo ya ndani ni wizara sensitive, kwa sababu unaongoza watu wanaobeba bunduki, unasimamia usalama wa raia na mali zake. Inahitaji waziri mwenye hekima. Nampa Sirro siku 14. Au haya mambo mwambie kwenye simu, mwite ofisini, nyie wewe yule mnafanya kazi ofisi moja, sio kwenda kumdhalilisha wenzako hadharani. Sasa tuna waziri yuko hivi, utajiuliza waziri anatembea. Ukishaona tu mtu kama waziri anavaa raba na suti hadharani, naogopi, hiyo ni hatari. Yaani ukiona tu waziri anavaa raba na suti hadharani, yaani unajiuliza mawaziri wajua hata etiquette. Mimi ningekuwa rais kwenda kupokea ndege ningefukuza kazi. Unanifanyaje hivyo? Utafikiri unakwenda kwenye nini, kwenye banda la ng'ombe. Hapo ameshika nani pale nini ile? Ilani yuko hivi. Utafikiri anaenda kupokea baiskeli, kumbe anaenda kupokea ndege.
Waziri nimemwona yuko disco, ni disco harusi. Nimemwona anakata mayengo za Mungu wangu. Wote tunachezaga lakini ile ya kwake ile hata Diamond amemzidi. Mambo gani haya? Huyu mimi ni waziri kivuli. Mimi si majua ni waziri kivuli. Mimi nitanyoosha naye. Huyu mimi nitampeleka puta puta huyu. Namkusanyia nguvu. Kwa sababu jeshi sasa nachojenga, hoja nayojenga hapa ndugu zangu ni mazingira ya utawala wa nchi hii. Muone ni kwa kiwango gani taifa liko kwenye majaribu.